Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi Watanzania. Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi Watanzania. Hii ni kwa ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa kihistoria, lakini pia ushahidi wa maandiko yenyewe. Yaani maandiko yenyewe yanathibitisha hili jambo kabisa kabisa. Hata Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi kabisa. Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi. Huyu ni kwa ushahidi kabisa wa kimaandiko. Kwa mfano, nikupe mfano sahihi.
Okay.
Hata Wayahudi ambao unawasikia, Wayahudi wa zamani ambao wapo kwenye vitabu vya dini, walikuwa ni watu weusi kama sisi hapa. Na historia inaonyesha hata bustani ya Eden pia ilikuwa iko Tanzania. Nikupe mfano mzuri. Nikupe sasa sababu za kisayansi. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 25:25. Maneno ya Mungu yanasema Isaka alizaa watoto wawili, mmoja Esau, sawa, mwingine Yakobo. Na Esau alipozaliwa alikuwa mwekundu mwekundu. Yaani alikuwa na rangi tofauti. Sawa, alikuwa mwekundu mwekundu. Sasa kisayansi, mtu ambaye anaweza kuzaa mtu mwenye rangi nyingine tofauti na rangi yake ni Mwafrika peke yake. Kwa sababu Mwafrika ana melanin nyingi sana, ambayo hii melanin ndio inayotawala. Kwa hiyo maneno ya Mungu anasema yule Isaka alipozaa watoto wawili, mmoja alikuwa ni mwekundu mwekundu, maana alikuwa ni tofauti na rangi walikuwa nayo wengine. Sawa? Sasa mwenye uwezo wa kufanya hiki kitu ni Mwafrika peke yake. Huo ni ushahidi wa kwanza. Lakini pia ushahidi wa pili, tunamfahamu Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu mweusi. Hii ni kwa mujibu wa sayansi, lakini pia mujibu wa historia, lakini pia maandiko. Kwa mfano kusoma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16:13. Samsoni, maneno ya Mungu anasema Samsoni nywele zake zilikuwa na vishungi. Sasa nywele za Mwafrika peke yake ndizo zinazoweza kutengeneza vishungi. Nywele ya mtu mwingine tofauti na Mwafrika haiwezi kutengeneza vishungi kabisa. Kwa sababu nywele ya Mwafrika ni nzito. Sawa? Lakini pia ina melanin nyingi sana. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili kwamba Wayahudi au wana wa Israeli unaowasikia walikuwa ni watu weusi. Kwa mfano hata kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Mfalme Sulemani anasemaje? Anasema mimi ni mweusi na napendeza. Sawa, anasema mimi ni mweusi na napendeza. Akarudia tena kwenye ile Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi, mimi ni mweusi kwa sababu jua limeniunguza. Na ni kweli sisi wa Afrika ambao tunaishi maeneo yenye jua, sisi ni weusi. Kwa sababu gani? Ya hili jua ambalo linakuwa lipo katika maeneo ambayo tunaishi. Sawa? Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Yohana yule alimuona Yesu na akawa anaeleza jinsi alivyo. Anasema Yesu nywele zake ni kama manyoya ya kondoo. Sasa Mwafrika peke yake ndiye ambaye nywele zake zikikua zinakuwa kama manyoya ya kondoo. Kwa hiyo hata Yesu Kristo alikuwa ni mtu mweusi. Sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Yohana anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza anasema aliyemuona yule Yesu, sawa, alikuwa na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Mwafrika peke yake ndio ukiangalia macho yake na wekundu wekundu ndani yake. Sawa, hiyo ni fact ya pili nyingine. Lakini pia sababu nyingine anasema alipomuona Yesu, miguu yake ilikuwa kama ni shaba ambayo imesuguliwa sana. Hiyo shaba ambayo imesuguliwa sana, ukifuatilia utafiti utagundua hiyo shaba ni nyeusi. Sawa? Kwa hiyo historia au sayansi inathibitisha kabisa Wayahudi ambao sisi tunaona kwenye vitabu vya dini walikuwa ni watu weusi. Yaani wale wana wa Israeli ambao sisi walikaa jangwani miaka mingapi ni sisi Watanzania. Na ndio maana watu wanaona tabia zetu ni zile zile tu. Kwa sababu pia hata ukisoma kwa mfano ukisoma kitabu cha Luka, Luka 25, sawa? Luka 25 mstari wa 5 pale hadi 24. Maneno ya Mungu anasema Waafrika, anasema Waisraeli watatawanywa sehemu mbalimbali duniani. Ambao sasa ndio sisi Watanzania tumetawanywa, wengine wako Kongo, wengine wako Marekani, wengine wako Ulaya, wengine Sweden, wengine China, wengine wapi, sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo naam. Kwa hiyo sayansi inathibitisha, historia inathibitisha kwamba sisi ndio chimbuko la binadamu. Sisi ndio asili. Ndio maana hata ukienda pale Makumbusho ya Taifa kuna fuvu la mtu wa kale ambalo linathibitisha kabisa kwamba mwanadamu wa kale, sawa, alikuwa wapi? Alikuwa yuko Afrika. Ambayo hilo fuvu la kichwa limepatikana pale Ngorongoro. Ambao huu ni ushahidi mwingine kabisa ambao uko wazi kwamba mwanadamu wa kale alikuwa ni kwamba sisi ndio chimbuko la binadamu wote. Hawa watu wengine, haya mataifa mengine yalipotokea ni kwamba walisafiri wakaenda kwenye nchi zingine au mataifa mengine. Walipokaa kule hali ya hewa ikawa ni tofauti. Hii hali ikasababisha wakose melanin. Kosa melanin wakageuka ndo wakawa na hizo rangi. Na ndio maana Mwafrika peke yake ndiye mtu ambaye anaweza kuzaa mzungu. Yaani Mwafrika anaweza kuzaa mzungu. Lakini mzungu hawezi kuzaa Mwafrika. Sisi Waafrika tunazaa ndugu zetu wenye albinism. Wale ni wazungu.
Hayo ni maelezo ya kwake daktari mmoja ambaye anaitwa Dr. Greyson Babishomba. Huyu hapa ni daktari ambaye alikuwa anafanya interview pale Times FM katika kipindi cha The Starter. Amefunguka mengi kuhusiana na asili ya Waisraeli, lakini pia bustani ya Eden, akidai ya kwamba bustani hii ilikuwa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia Yesu alikuwa ni mtu mweusi.
On top of that amesema kwamba hata Wayahudi pia walikuwa ni rangi nyeusi na inasadikika pia wengi wao au asili yao ilikuwa ni Watanzania. Na nadhani umemsikia vizuri na maelezo yake jinsi ambavyo ameelezea. Niambie hapo kwenye comments una nini cha kuongezea kuhusiana na hichi ambacho amekitoa Dr. huyu ambaye anaitwa Greyson Babishomba. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Updates kutoka hapa hapa VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.